Maisha Kamili.
Tutakufungulia Biblia.
Uyaone maisha. Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chetu hichi. Jana kulikuwa na vidokezo kwa ajili ya kumshuhudia Yesu.
Yes.
Leo siku ya Jumatano tunaangalia mwana mpotevu.
Yes.
Basi kabla kuanza tupate ombi. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kupatia kibali cha kuja mbele zako.
Amen. Amen.
Asante kwa kuzidi kutuita katika upendo wako, katika injili yako hii.
Amen. Amen.
Unatupatia mbinu za kuweza kualika watu katika ufalme wako.
Amen.
Tunapojifunza mbinu hizi, tupatie hekima, tujaze na Roho Mtakatifu tunapoelekea katika mataifa, kwa sababu wote, hii sherehe ni ya watu wote.
Amen. Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Unaposikia habari za mwana mpotevu, nadhani unakumbukia kile kisa cha Bwana Yesu. Lakini leo tutakwenda kwenye Agano la Kale, Yeremia sura ya 31 15 mpaka 20, tukiona Israeli kama mwana mpotevu na jinsi Mungu anavyotafuta kuirejesha kwake. Anza.
31:15 mpaka 18.
Ha?
Bwana asema hivi: sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa na kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi: zuia sauti yako usilie, na machozi yako yasitoke macho, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. 18. Hakika nimemsikia Efraimu akijililia hivi, umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyezoelea nira. Unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu. Niendelee. Hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani, nalitayarika, naam nalifadhaika, kwa sababu nalichukua aibu ya ujana wangu. 20. Je, Efraimu asiye mwanangu mpendwa? Je, siye mtoto apendezaye? Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikimkumbuka sana. Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake. Bila shaka nitamrehemu, asema
Bwana.
Yawe.
Kuna wahusika kama wawili watatu hapa katika hadithi hii kwa uchache. Ipo nchi ambayo inafananishwa na Raheli, inalalamika. Raheli Bethlehem, alizikwa pale Bethlehem. Kwamba Yuda imepotelewa na wenyeji wake wamechukuliwa, wamepelekwa utumwani.
Utumwani. Sawa sawa.
Kwa hiyo Raheli au ile nchi inalalamika, yupo analia, analalamika. Ni kama mtoto mama anamisi mtoto aliyepotea. Upande mwingine analalamika yule au Israeli yenyewe au Efraimu yenyewe kwamba kwa kweli nilichukua aibu ya maovu yangu ya ujana wangu, yani kweli nimepigika kweli. Alafu tatu tunamuona Mungu sasa naye anazungumza kama baba. Nimependa sana mstari wa 10, 20. Je, Efraimu siye mwanangu mpendwa? Je, siye mtoto apendezaye?
Yesu maana apendezaye.
Mtoto apendezaye. Mara nyingi wazazi wanasema ana kiburi, anasema apendezaye. Angalia macho ya upendo ya Mungu anavyomtazama mtoto wake ambaye ametoka kumwadhibu. Anasemaje? Maana kila nisemapo neno juu yake, yani hata ninapomkaripia, ningali nikimkumbuka sana. Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake, bila shaka nitamrehemu, asema Bwana.
Unataabika kwa ajili yake.
Moja kati ya vitu ninavyojifunza katika simulizi hii ni Mungu jinsi anavyoita waliopotea kwa upendo wake. Anapowarejesha nyumbani, anauita kwa lugha ya kubembeleza, sio ya kushutumu. Yaani Mungu kweli huwa anachapa, lakini kwa lengo la kumrudishia mtoto akili, amisi baba, aone umuhimu wa baba. Lakini mtoto anapotambua umuhimu wa Mungu au umuhimu wa baba, huwa Mungu anakunjua tu mikono, anasema nakukumbuka, hata kama nilikuchapa, hata kama wewe ni wangu, tena unapendeza. Hebu angalia jinsi ambavyo tungelitumia maneno kama haya kwa watu waliorudi nyuma, Watu ambao Kanisani wanahisi hawastahili tena, au Mungu amewasahau, kwamba Mungu bado anakukumbuka.
Amen. Amina. Maneno mazuri sana kwa lugha nyingine yangewaleta zaidi na pendo lake, kama ambavyo nadhani hata mtoto ukimwona ukimtukana tukana pale nyumbani, naye anakutengeneza uadui na wewe na anakaa mbali, hata siri zake hakwambii. Lakini yule ambaye unamleta kwa upendo unamsogeza karibu, hata yale mambo ambayo alikuwa anabaki nayo moyoni atakufungukia.
Amen.
Sasa tunatakiwa tuige mfano huo katika kuwaalika watu katika upendo wa Yesu.
Amen. Amen.
Na ukiangalia upendo wa Yesu haumsondei kidole, haukusondei kidole, unakuita katika pendo lake. Wewe unabadilika kutokana kwamba nimeonyeshwa wema huu, upendo huu, kwa nini nifanye moyo wangu kwa Mungu?
Kumbe bado ananipenda, hata kama alinichapa, kumbe bado ananipenda.
Bado ananipenda.
Rafiki yangu, sijui kama umepitia vichapo vya namna gani, mikwaju ya namna gani, mijeredi ya namna gani. Mungu bado anasema anakukumbuka, anakuwazi tena, anasema unapendeza kweli kweli, anataka urejee nyumbani. Ikiwa kama unaamini sauti hii ni ya Baba anayekuita, usifanye haraka, usichelewe, usifanye moyo mgumu.
Fanye moyo mgumu.
Karibu sana. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya sauti yako inayoita waliopotea nyumbani. Pokee mtoto wako hata sasa anaponyenyekea kwa machozi, kwa maombi. Ameaibika, ameaibishwa, dhambi imembagaza, imemdhalilisha. Baba, kamsafishe, kampatie mavazi mpya, pete kidoleni, vazi mabegani, lakini hata kilemba kichwani, kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Tulete tena kesho tunapoendelea kufurahia wokovu wako na rehema zako, kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji kwa pamoja nasi, tumefikia tamati. Kesho tunaangalia audition. Mimi ni Arnold Lubinza hapa ni Dar es Salaam Temboni.
Enos Makalindile.